Anza onyesho la pili sana.
Kiwa amefika kumjulia hali mama yake. Onyesho linapoanza, Dina anaondoa vyombo mezani.
Dina, hivyo ndivyo umekula mwanangu?
Kiwa, nimeshiba mama, tumbo lenyewe liko wapi la kula sana?
Dina akimtazama.
Hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Ninakushangaa. Ni kama unayekiogopa chakula.
Kiwa, sivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea.
Kimya.
Hadhi hiyo ya kulimwa na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni, imeadimika, afadhali wali wa kuku, wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama.
Dina, masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndivyo hutumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunasongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini?
Kiwa, sivyo unavyochukulia mama.
Dina, haya basi niambie, ni vipi?
Kiwa, dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili, haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, mwone Neema binti Yona, si kifefe tu lakini chuma cha reli.
Dina, yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako.
Kimya.
Yona.
Kiwa anacheka.
Yona naye anaingilia wapi?
Dina kwa sauti ya chini.
Njia kweli sawa na moyo wa mwanadamu imejaa giza. Wanavyosema, njia haimwagulii msafiri.
Kiwa, mama, siku zote maisha sawa na safari, ni fumbo.
Dina, ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuishi sukari. Anasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama. Amemugeuza goma.
Kiwa, nilimwona akitoka kliniki, mnyonge kweli japo bado mwanamke jasiri.
Dina, maisha ya hapa kijijini yamemsukasuka mpaka akakamaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake. Ili dogo sasa.
Kiwa, ana nini naye amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri, wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja.
Dina, walishasema baada ya dhiki ni faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa dangu.
Kiwa, kwa hivyo ameyapitia mengi?
Dina, tena mazito.
Kiwa, pamoja na tabasamu yake, ninajua amepitia mtihani kama familia yoyote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivi akiwa mgonjwa.
Dina, huyo ndiye Sara, mmoja katika watu waungwana dunia hii.
Kiwa, sikujua alikuwa na lolote kubwa lililomkaa moyoni.
Dina, mwanangu nikwambie nini?
Kimya.
Sara ameitwa tasa. Wakati mwingine yeye na mumewe wameitwa wagumba. Japo shoka la ugumba Yeye zaidi kuliko mwenziwe.
Kiwa, lakini mama, si wana watoto? Au ndio unasema watoto hao si wao?
Dina, damu yao hiyo lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile.
Kiwa, vipi hivyo?
Dina, yaani wamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika.
Anaketi.
Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika ikawa kana waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema. Wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao.
Kimya.
Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo wakaja kujaliwa kuwa na watu wazima. Na kama kuvifindia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku.
Kiwa, ambaye muda huo wote ameshika tama.
Kweli, mwanangu ulitaka lake hima.
Dina, ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto, hana ya kumshibisha wala kumtuliza, ni kama msafiri katika jangwa.
Kiwa, ala, kama mtoto vile?
Dina, mwanangu binadamu mchoyo kwa lake lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndivyo hulka yake hiyo mwana wa damu.
Kiwa, kwa hivyo waliwasema sana?
Dina, kusema nako walisemwa, lakini nilivyosema Mungu hamwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliouona bora.
Kiwa, wajuaji wakabaki kinywa wazi.
Dina, hata afadhali hiyo wazi. Walivifumbua haswa ndiyo maana hakulisikia hili mpaka hivi lilivyonitoka kinywani.
Anamtazama usoni.
Lakini kama hujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo, hakinai.
Kiwa, anacheka.
Hivi kweli mama, tumbo halikinai?
Dina, anacheka vilevile.
Likinai wapi? Wala halijai ladha ya kitu, roho ndio hukinai.
Kiwa, anatikisa kichwa kwa mbali.
Naam.
Dina, nilikuwa ninasema.
Kiwa, kwamba hayakuishia hapo.
Dina, ndivyo. Hayakuishia hapo. Baada ya ile mvua ya baraka iliyowanywea, watu walianza tena kuwasema kuwa hawana mtoto wa kiume.
Kiwa, kwa nini hilo nalo liwakere?
Dina, mahasidi hawana sababu.
Kimya.
Alafu upo huo Uafrika mwanangu. Watu waliuliza na wangali wanauliza, ardhi ya Yona atarithi nani?
Kiwa, kwa hivyo wanataka mrithi?
Dina, bila shaka.
Kimya.
Unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana, wa ajabu sana. Akipata hiki atamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Jua likija hulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Mvua ikija hulia baridi na tope na kutaka jua. Sijui kwa nini?
Kiwa, labda kwa kujipenda.
Dina, huenda, au labda kwa unyonge na hofu.
Kiwa, hofu ya nini?
Dina, kila kitu. Hofu ya jamii, hofu ya kesho.
Kiwa, hofu ya kusemwa.
Dina, hofu ya kushindwa.
Kiwa, hofu ya kuonekana dhalili.
Dina, dunia hii sasa tunaishi katika hofu. Tuna hofu hata tusichokifahamu.
Kiwa, ni kama kwamba iliyomfunga ng'ombe.
Dina,
Dina anatabasamu.
naam, tunakwenda tu, tumekuwa watumwa wa Naam, tunakwenda tu, tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli. Tumeshindwa kuwa kitu chenyewe.
Kiwa, au mwanga uletao kivuli.
Dina anacheka.
Hapo pa mwanga ni mbali sana. Hata tunalemewa kuwa kivuli.
Kiwa, haya yote mama uliyatoa wapi?
Dina, dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu. Si kama sasa vinategemewa vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema kwamba kizazi chenu hakilijui.
Kimya. Kiwa anamkumbusha.
Ulikuwa unasema kera za watu hazikuishia pale.
Dina, nilikuwa nimesahau. Naam, hazikuisha kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa, kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshindwa.
Kiwa, kweli?
Dina, sijui imekuwaje lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minongono yote iliyokuwepo. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili.
Kiwa, nao ukampokea.
Dina, ninakwambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo.
Kiwa, ala.
Dina, alisukuma huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila alimradi awe na kiume. Alimrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usimzime.
Kiwa, lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Dina, ni leo. Huo ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaniona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Kabla kielee kimepigwa shoka. Kimeonja misumeno aina aina. Kimetambaliwa na rada. Kimestahimili makali na patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasa.
Kiwa anashusha pumzi nzito.
Aisee.
Dina, hao wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliyeamini wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara. Tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagiwa maji baridi Kumrejeshea fahamu.
Kiwa, kwa nini kichapo chote hicho?
Dina, eti hakumzalia mtoto wa kiume.
Anapanguza machozi.
Lakini Mungu ni mkubwa, amejibu jinsi hii.
Kiwa, jibu mwafaka kwa ulimwengu wote kuona.
Dina, wanasema Mungu hamtupi mja wake. Kweli iliyoje?
Kiwa, wama Mungu si Athumani.
Dina, mwanangu sasa mimi ninaondoka. Ninaenda kwa Sara kumsaidia na upishi. Hali yake ile haimwezeshi kufanya chochote. Amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria, nikaona heri nimalize upishi wangu.
Kiwa anainuka.
Haya, wasaidie huko, majirani ni kufahamu.
Dina, wanasema leo kwangu kesho kwako. Hii ni safari.
Taratibu taa zinazimwa, giza.